Jina naitwa Zuena Rashid, ni mkazi wa Shinyanga, na kwa nizungumzie kwanza, nianzane na vijana wa kiume kwamba asilimia kubwa tunajua maisha ni magumu, na ndio maana kila mmoja anajua, hasa ukizungumza na vijana kama sisi, anakwambia kwamba maisha ni magumu. Kwa hiyo anaona maisha jinsi anayoishi yeye hayamudu, kwa hiyo anaona kwamba hana haja ya kuweza kuleta mtu mwingine au mke wake au kuoa mke, kwa sababu anaona kwamba yale maisha aliyonayo ni magumu, na akileta na mke ambaye watakuwa wawili na hawatakuwa wawili tu, inamaanisha kwamba watazaa watoto, na ataona kwamba ile hali hataweza kuihimili. Na tunajua kwamba ni asilimia kubwa sana ambayo vijana wengi hawana kazi, na tukiona hata kazi ambazo zilizopo vijana huwa hawajitokezi kwa sababu wanajua ni kazi ambazo ni za hali ya chini. Wao wanazozitaka ni zile ambazo ni za kuonekana, akipita wanajua fulani anafanya kazi fulani, kazi fulani. Kwa hiyo hata hizi kazi zilizopo ni ngumu, lakini pia zina kipato kidogo. Kwa hiyo na vijana pia hawataki kujitokeza. Kwa hiyo hii ni hali moja ambayo inawasababisha vijana hasa wa kiume kutooa au kutokuwa na ile hali au hamu ya kuoa. Lakini pia kwa upande wa kina dada ninazungumzia kuhusiana na mahusiano ambayo sio mazuri sana, ikimaanisha kwamba kuna udanganyifu sana kwenye mahusiano ya kimapenzi kati ya mvulana na msichana. Kwa hiyo akina dada wengi unakuta anaangalia kwa asilimia kubwa kwamba ni nani ambaye ninaweza nikaendana naye. Kwa hiyo kwa kile ambacho anaona anadanganywa sana, anaweza akamkubali akajua kwamba huyu nitaishi naye, lakini mbeleni anakuja anaona kuna mikorogano ambayo inamfanya yeye kutoridhia kuolewa. Kwa hiyo jinsi anavyoendelea, anaona kama vile wanaume asilimia kubwa waliopo hawana ile hamu ya kuoa. Kwa hiyo ndio maana inawakatisha tamaa na wao kuwa na ile hamu ya kuolewa pia.
Kwa majina naitwa Suleiman Almafazi. Changamoto kubwa kwa umri wa sisi wa vijana kufikia umri wa kutokuoa, kwa sababu majukumu ni mengi na upataji wa kipato ni mdogo, ndio maana watu inapelekea kutokuoa. Mtu anaogopa mtoto watu atamlisha nini, atamvesha nini, kuna kuumwa, sijui unanielewa. Kesho na kesho kutwa kuna matatizo mbalimbali, familia yake labda imepata matatizo, anataka kwenda kuiona, ukuta kipato chenu hakikizi mahitaji ni kidogo, kwa hiyo inaelekea mpaka mkakope hivyo na hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa kwa sisi vijana kutokuoa mapema.
Kwa majina naitwa Aziza Abdurahmani, natokea Lindi. Kwa swali ambalo nimeulizwa ni changamoto gani zinawafanya vijana wasioe au kuolewa. Kwa mimi naona kitu cha kwanza kipato. Vijana wengi hawana kazi endelevu, utakuta na kazi yake tu ya muda. Kwa hiyo na mwanamke ukimuoa anahitaji nini? Apate kulisha, kumvesha, kumnywesha. Kwa hiyo anaona ni bora achukue tu mwanamke wa muda akalale naye ampe 5,000 amwache. Sababu ya pili naona mimi ni watu wanashindwa kuingia katika ndoa ni watu kuwa na yani kuona changamoto za ndoa. Changamoto za ndoa zinafanya wao wasiingie kwenye ndoa kutokana labda mwanamume anaweza akamuoa mwanamke akampiga, yani kwa mambo tu madogo madogo, au pia asimhudumie.
Kuhusiana na swala la vijana wa kiume kutokuoa na vijana wa kike kutokuolewa, kwanza naweza kusema inasababishwa na utandawazi ukilinganisha na kipindi cha zamani. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu zamani kwanza simu hazikuwepo. Kwa kipindi cha sasa unakuta kijana anapoingia kwenye mahusiano, mara anapobaini meseji ambazo si sawa kwenye simu ya mtu wake, basi anapelekea kuachana naye. Lakini pia jambo lingine naweza kusema ni uoga. Na naweza kusema ni uoga wa kutunza mke ama kutunza mme. Na ndio maana unashangaa sasa hivi ma single mothers ni wengi, yaani wanawake akina mama wa kujitegemea ni wengi zaidi. Lakini akina baba wengi, vijana wengi wana watoto wengi ambao hawaishi nao wenyewe. Kwa nitoe tu rai kwa vijana wenzangu, wasichana wenzangu kwamba tusiogope, kwa sababu laiti wazazi wetu wangekuwa wanaogopa kuingia kwenye majukumu ya kuitwa baba ama kuitwa mama au kuitwa mme ama mke, basi hata sisi wenyewe tusingekuwepo. Tuondokane na dhana zote za kisasa ambazo tunaziona hivi sasa. Kubwa zaidi tujikite kwenye misingi ambayo ni imara ya kutuingiza sisi kwanza kukuza nchi yetu, kuingia kwenye familia na kutengeneza familia ambazo ni bora zitakazoleta watoto ambao watakuwa viongozi imara hapo kesho, lakini akina baba na akina mama wazuri wa hapo kesho. Tusiogope.
Mimi kwa jina naitwa Deus Octavian, mkazi wa manispaa ya Lindi, mkoani Lindi. Nafikiri kinachosababisha vijana washindwe kuoa na wakati umri wa kuoa umefika, Kwanza kitu kimojawapo ni mimi naweza nikasema ni kama kukwepa majukumu. Yaani sasa hivi vijana tumekuwa tuna tabia zile ambazo tunaona kwamba mtu akishaoa atashindwa kufanya mambo yake mengine, hali ya kuwa kwamba umri wa kuoa tayari umeshafika. Yaani tuchukulie kwamba mimi kama kijana najua kabisa kwamba nimefikia umri wa kuoa, lakini kuna baadhi ya mambo nakuwa bado nayahitaji niyafanye wakati umri wangu umeshapita kufanya hivyo. Nazungumzia katika upande wa mambo ya kula ujana, labda naamini kwamba nikioa nitakosa kwenda kwenye labda kumbi za starehe, nitakosa kwenda klabu na vitu vingine. Iko cha kwanza. Lakini pia kitu cha pili nafikiri kwenye upande wa malezi, kama yani jamii ya sasa hivi kama inakosea kidogo kwenye upande wa malezi, hususan ni wazazi katika kuwapangilia watoto wao kuona namna gani ya kuishi hadi kufikia hatua ya kuoa. Tuchukulie kwa mfano kama zamani, mzee kama mzee labda kwenye familia huwa anakaa na watoto wake, unawaasa, ndio tunaita kuwapa nini, ni ushauri kwamba jamani, nyinyi wanangu, sasa hivi imeshafikia hatua ya kuoa, tufanye hivi tufanye hivi. Lakini vile vitu sasa hivi kwenye jamii havipo. Kwanza watoto wenyewe wanakuwa wanajiamulia vitu vya kufanya, yaani unaweza kukuta mtoto nyumbani ndo anakuwa baba, yaani baba hana sauti yoyote, mama hana sauti yoyote. Kwa hiyo vitu hivi pia vinapelekea kumong'onyoka kwa maadili ambayo inapelekea vijana sasa washindwe kufuata vile, yaani ile misingi ya wazee wa zamani.
Mimi naitwa Adam Msafiri, mkazi wa manispaa ya Shinyanga. Ziko sababu nyingi sana za kwa nini vijana wenye umri sahihi wa kuoa hawafanyi hivyo kwa wakati. Sababu ambayo mimi naiona ni kubwa ni hili swala limeachwa kuwa si la kifamilia tena. Kipindi cha nyuma kijana akifikia umri wa kuoa ilikuwa ni linabebwa na familia, kwa maana ya kuanzia kupata binti. Sisemi kama ulikuwa utaratibu mzuri sana, naongea katika namna ya kwamba kijana kwanza anahimizwa umri wako ushafika wa kuoa, lakini pia hata familia, mzee anaweza akamsaidia kijana kumshauri kwamba tumeona kwenye familia fulani kuna binti mwema na ile familia ni njema vile vile. Lakini changamoto kubwa pia ilikuwa ni kwenye mahari. Kipindi hicho pia ilikuwa ni swala ambalo linabebwa na familia, familia itakulipia mahari na mchakato mzima wa harusi mpaka ndoa inakamilika. Ila sasa hivi hilo swala ni kwa familia chache sana, limeachwa kwa mikononi mwa vijana wenyewe. Kijana huyo ndo anajitafuta, ale, aishi, alipe nyumba na nini, afanye biashara, ana uhakika na fedha kwa siku. Kwa akipata kidogo kinaenda kwenye mambo mengine ya maisha na wala sio swala la kuoa.
Lakini kwa miaka ya sasa unashangaa mtu anataka kuoa hana fedha, na familia labda huenda ya mwanamke inahitaji fedha. Kwa hiyo hiyo sababu inaweza ikawa inampelekea ugumu wa maisha, anawaza hivi huyu hata nikioa nitamlisha nini? Lakini nyuma hapo mtu alikuwa akioa mali wanampa nyumbani, ana hela za kuanzia maisha wanaweza wakampa.
Binti yuko tayari kuolewa, lakini sasa yule muoaji hayupo tayari, manake anaanza kufikiria nihamie kutoka niende kwa mtu mwingine ama niwe kwa mtu huyu huyu ambaye anasema nimsubiri kwanza kwa sababu mambo yake hayajaweza kukaa sawa. Manake kitendo cha kuweza kumchelewesha, anaenda kwa mtu mwingine, naye kule ataweza kumchelewesha, mwisho wa siku muda unakuwa unaenda.
Kwanza anaanza kuomba namba. Yaani anaanza kuomba namba, kumwambia bwana vipi namba ya nini? Anakuambia wewe nipe namba afu mwisho siku mambo mengine yatajua baadaye. Kwa hiyo vijana wengi sasa hata kutongoza, kijana sasa hivi tukimwekea mwanamke hapa na hapa, haya tongoza, anashindwa kutongoza kwa sababu tayari wameshatoka kwenye mfumo huo. Tofauti na zamani, mababu zetu ama waliotutangulia wao kwenye swala hilo walikuwa wako vizuri kabisa. Unakuta mtu kuna zamani walikuwa wanasema mtu anatembea hadi mpaka viatu vinaisha sole. Kwa sababu gani? Walikuwa wanajua ku approach, wanajua kutongoza mpaka anafika hatua anakuja kuoa. Kwa hiyo issue iko kama namna hiyo.